Jopo kazi linalojumuisha maafisa kutoka serikali za kaunti na idara husika za serikali ya kitaifa lililojukumiwa kufanya ukaguzi kwenye kampuni zote zinazotengeneza vileo kote nchini kati ya tarehe 4 na tarehe 14 Agosti mwaka huu, leo imewasilisha ripoti yake kwa waziri wa usalama wa kitaifa Joseph Nkaissery.
The production of alcoholic beverages without sufficient regulations has led to the introduction of poison product and counterfeit drinks. In order to address this problem, I hereby direct the task force to develop and gazette a national standard for the manufacture of alcoholic drinks within 60 days.
Kwenye ripoti yake, jopo kazi hilo limesema kampuni 21 za kutengeneza vileo zimezingatia kanuni nyingi zinazohitajika. 115 zimependekezwa kufungwa kwa kukosa kuafikia viwango vilivyowekwa, huku 41 zikikosekana kati ya kampuni zilizosajiliwa.
I wish to call upon all the government departments involved in the regulation of alcoholic drinks, industry, manufacturers, and other stakeholders to support the implementation of these recommendations so that we can eradicate proliferation of illicit brews in our country.
Nkaissery amesema serikali imegundua kuchipuka tena kwa pombe haramu katika baadhi ya sehemu za nchi na kuzitaka serikali za kaunti kuchukua hatua dhidi ya utengenezaji pombe hiyo.
We are planning to relaunch more operation to eradicate these illicit drinks to save our youth from destruction.
Miongoni mwa mapendekezo yaliyowasilishwa na jopo kazi hilo ni pamoja na pendekezo la kupiga marufuku kampuni za utengenezaji pombe kuweka maduka katika maeneo ya makazi au katika eneo la umbali wa mita 300 kutoka shule ya chekechea, shule ya msingi, sekondari au taasisi nyingine ya utoaji mafunzo. Nikiripotia Darubini, mimi ni Ben Chumba.